Yeah.
Sawa, basi tuwajuze nini kimejiri siku ya leo.
Sawa sawa. Karibu mpenzi mtazamaji, na tunaanza na habari inayosema Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa mabalozi 6 kuwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amewataja mabalozi walioteuliwa kuwa ni Balozi Mbwela Kairuki ambaye hataiwakilisha Tanzania huko Beijing, China, na Balozi George Madafa anayekwenda Rome nchini Italia.
Wengine ni Balozi Emmanuel Nchimbi ambaye anakwenda kuiwakilisha Tanzania huko Brasilia nchini Brazil, Balozi Fatma Rajab anayekwenda Doha nchini Qatar, Balozi Profesa Elizabeth Kiondo ameteuliwa kuiwakilisha Tanzania huko Ankara nchini Uturuki, na Balozi Dr. James Msekela ambaye kituo chake cha kazi kinakuwa ni Geneva katika Umoja wa Mataifa. Mabalozi hawa wataapishwa kesho Ikulu jijini Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Muhidini Mboweto kuwa balozi na tarehe ya kuapishwa Balozi Mboweto na kituo chake cha kazi kitatangazwa hapo baadaye.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amefanya mazungumzo na waziri wa maendeleo wa Denmark Martin Bille Hellman Ikulu jijini Dar es Salaam.
Katika mazungumzo hayo yamehudhuriwa pia na balozi wa Denmark nchini Aina Hebagard na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, ambapo Rais Magufuli na mgeni wake wamezungumzia uhusiano baina ya nchi hizi mbili hususan katika masuala ya maendeleo ya kiuchumi.
Pia Rais Magufuli amekuwa na mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa. Mzee Mkapa amesema lengo la kukutana na Rais Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kumpa taarifa juu ya kazi anayoendelea kuifanya ya kuwa mwezeshaji wa mazungumzo ya mgogoro wa kisiasa nchini Burundi.
Nilikuja kumupdate, kumweleza maendeleo ya kazi yangu ya facilitation katika mgogoro wa Burundi. Maana yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio amenikabidhi kusaidia mazungumzo pale, kuwapatanisha wale watu. Nilikuwa na mkutano wa siku moja pale Arusha juzi hii, alafu nilikuwa natazamia kwamba nitaripoti kwenye mkutano wa wakuu utakaofanyika mwezi ujao nafikiri. Tumeendelea kiasi gani? Basi nilikuja kumpa update ya mazungumzo haya.